Nami namshukuru Mungu. Last week sikuwa nanyi kwa ibada, nilikuwa pale Migadini. Pokeeni salamu za Baba Askofu, pokeeni salamu za wachungaji wa Archdeaconry ya Changamwe wote, tulikuwa sote mahali pale. Mmezipokea? Na pia hiyo wiki pia nilikuwa Taita kwa mazishi, na pia wachungaji wa Taita Taveta, Reverend Rachel ambaye ni mchungaji wangu pale huwa nikienda na abudu, na wachungaji wa Kihombo walitoa salamu zao, mzipokee. Ni kipindi kwa wageni, ni kipindi cha kukaribisha wageni. Ikiwa umekuwa pengine mbali nasi ama umetembelea kanisa letu kwa mara ya kwanza, basi uamke utusalimie. Karibu huku mbele uje utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Bwana asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ni mlinzi mwema. Nashukuru kwa uzima wake na uhai wake. Mimi ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, sijaifika, lakini nilikuwa natamani sana. Mimi nashiriki pale Bangladesh ACK, lakini nimetamani mchungaji wetu Gloria alikuwa mchungaji wetu pale, nitamani sana. Na nikasema nikuje nishiriki na nyinyi pia nikiwasalimia. Sikuja peke yangu, nimekuja na familia yangu. Niko na wasichana wangu wawili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni mshirika wa pale Bangladesh St. Luke's. Si mara ya kwanza kushiriki na nyinyi, nishai kuja hapa. Pengine kuna wengine washainiona, lakini kuna sura zingine ni ngeni. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Natasha na nashukuru Mungu ameniwezesha kufika hapa. Mahali hapa nilikuwa nimetamani sana, lakini nishafika hapa Crusade.
Karibu sana Wangechi na familia yako, na ukaribie kabisa, maana kwake ni hapa tu, kwa zile nyumba pale mnaona zile za ghorofa hapo ndo anakaa. Amen. Ni kipindi chetu cha Church Notices. Tunaendelea kuhimiza ama kuomba watu wakaweze kujitolea kununua simiti. Kama huna uwezo wa kununua peke yako, tulisema ushikane na mwenzako. Nimeona kwa platform yetu kumenyamaza. Tangia wale watatu wanne watoe, sijaona mtu mwingine. Wamama mpo? Mmeshikana? Sasa mbona hamwasiliani na treasurer wetu? Bwana Yesu asifiwe. Maana tushaweka kila kitu, tunangojea tu mumshikishe treasurer tulipe kule kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tuwajibike sote kwa sababu ya maendeleo ya kanisa yetu. Wa pledge. Baada ya ibada mumone fondo you pledge. Bwana Yesu asifiwe. Nijue kama ni Saumu aliniambia ni mama wa kesho, lakini anaitwa Saumu na Osodo. Wakishikana huo ni mfuko mmoja. Kama hamna uwezo kabisa hata watatu. Amen, amen, amen. Sisi tumebarikiwa. Jipigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe tena. Church fundraising yetu ama mchango wetu utakuwa tarehe 7, na kila committee member anatoa shilingi 10,000, na kufikia sasa sijaona hata shilingi 50 imewekwa pale kwa platform kwamba ni ya development, na hivi February inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanze kutumana michango yetu ili ikifika hiyo tarehe 10 kila mmoja hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 4 tutakuwa sote tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani next Saturday?
Tulikuwa twende kule chini, kwa hivyo utakuwa hapo, mwenye kuhusika akaweze kumjulisha. Tunahimizwa kuanza kutoa pole zetu kwa ajili ya ndugu Simeon Mwangi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wengine wenu hamjui, chairman development wetu ako na msiba, hata kama amekuja kanisani amefiliwa na mamake. Na kwa hizi tangia tuanze huu mwezi tumekuwa na mambo ya msiba katika kanisa hili, na hiyo ni kawaida, tunaishi na kufa lazima tu. Kwa hivyo mmoja wetu akipatwa na jambo, nilisema hivi, tumshike mkono kwanza. Cha kwanza twende tuombe na yeye mpaka azike, tutoe, na tukienda kufanya fellowship na yeye kumfariji, mbebe sadaka zenu. Sio tunapitisha kitu cha kutoa sadaka na mnaanza kuniangalia ama mnaangalia na kimeletwa kimefika kwako. Tukijua kujitolea, maana neno la Mungu linatuambia heri kwenda katika nyumba ya msiba ama ya matanga kuliko kwenda katika sherehe zote. Twende tulie na yule mtu. Kwa hivyo leo tutatoa kikapu hapa, love offering. Na hiyo ati sio ati ni hivyo. Tukitoa love offering hiyo ni sadaka ya upendo. Baada ya ibada tena tuonane na Fondo. Sasa hii tutatayarisha column ya majina, wale wanaotoa na wale ambao ni mkono birika. Kikisikia kibe imeita pale ni kilio, hawatoi wala hawaendi wala hawako popote. Twataka tuwatambue kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatembea pamoja, maana haya mambo ni lazima tuyashughulikie. Tusipoweka kanisa letu katika hali hiyo ya kutembea pamoja, naona kuna hatari. Zile mbili zilizotangulia kulikuwa vile kulikuwa, na sitaki hiyo irudi kuregelewa. Nataka tutembee sote kwa upendo. Kwa hivyo after service, kama uko na mchango wako, michango yote tunapeana kwa treasurer wetu ndugu Fondo. Aandike kama ni shilingi moja yako umeweka, tutaiona tena, itawekwa kwa platform ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kusimama na yeye, na vile ninavyojua hata watakuwa wanazika on Friday. Kwa hivyo katika kanisa kuna watu watatu wataenda, ambako ni mchungaji ndugu Kamlas pamoja na Mama Millicent. Mama Millicent tutakutania naye huko mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kunao wale ambao wameleta majina yao. Fare ni shilingi 5,000. Tena ukuwe na kama ka 1,000 kakunywa chai kwa highway. Si mnaona hizo ni pesa nyingi. Nilikuwa nimepokea majina matatu. Kwa hivyo naomba wale mtuwie radhi ili hao wa madhabahuni waende, twende tusimame na yeye on your behalf, na tukirudi tena tutakuja twende tushukuru na yeye kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Mafundisho ya Mothers ni kila Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 9:30, na pia Sunday ibada ya ibada. Na tukimaliza mafundisho hiyo saa 9:30, naomba twende pale kwa fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maneno yako kuanzia asubuhi mpaka saa 7:30. Saa 8 njoo hapa, kutana na wale ambao wanafundisha. Tukimaliza twende tu fellowship na ile familia ambayo imetukaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kila mtu, sio twende nikute watu wawili watatu. Kwa nyumba nyingine mnaenda wengi, kwa nyumba nyingine tunaenda tunakutana tuko 7 ama 5. Twataka tutembee sote. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na door to door yetu kuanzia Thursday hii wiki inayokuja, na kunao watu ambao wamejitolea kwa sababu hiyo. Wako watu ambao wamejitolea. Hiyo Thursday niko na Sara Akeyo, watoto watakuwa half term. Kwa hivyo yeye akiwa ni mmoja wa hapa, atakuwa anaweza kutembea siku hiyo. Mama wa kesho ama Saumu Skola atakuwa hataweza kutembea yeye kwa sababu ya challenge ya mwili wake. Kwa hivyo yeye atakuwa ni mpishi pale jikoni, na tutaongeza mama mmoja wa kusaidiana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mama Floria, alafu tuko na Koteng na wale vijana wa Compassion. Kwa hivyo Thursday tutakuwa na activity, tuna focus ile area ya pale Birikani, hapo kwa reli, kuanzia mwisho pale kwa go down mpaka mwisho kule. Hata mkitaka mufike kwa hizo nyumba za upande huo za ni sports ama zinahitaji mufike, maana kuna watu pale na wengine hata hawaendi kanisani. Huwa napita saa zingine hapo mmoja mmoja nikiwaongelesha. Kwa hivyo nilifanya hiyo survey nikajua pale kuna watu tunaweza kuvua pale na wakawa ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba hiyo siku ya Thursday watakutana hapa saa 2 asubuhi, saa 3 watakuwa wanafikia nyumba ya kwanza. Na kwa sababu temperatures ziko juu sana, tuombe wasiende sana, ikizidi wafike saa 8 warudi, waje wapate lunch alafu waende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Friday hivyo hivyo. Friday tutakuwa na Teacher Nelly. Hiyo ninio atakuwa atajiunga na hicho kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Nishawapatia instruction venye wanatakikana kufanya. Alafu Saturday tutakuwa na open air. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni 29 first mpaka 2nd. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo open air yetu itaanza saa 10. Tumejadiliana asubuhi, wakasema vile wamejitolea kwa hizo siku mbili, wacha hata hiyo siku ya tatu wajitolee watembee pale mahali ambako hata kama ni huku upande pia, kama huku wamemaliza wanaweza kwenda Mnazi Moja. Tuko na watu ambao wanakuja karibu wiki 3 sijawaona. They can do the follow up. Kushuka kwa yule mtoto mlipeleka kule, yule alisimama hapa siku nyingine. Mfike hapo, mshuke mpaka ule Mnazi Moja wote, you cover that place na kufikia karibu na boundaries za Kibarani pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanafunzi mchungaji ataweza kuja on Saturday na pamoja na wenzake wawili. Kwa hivyo mtangojeana asubuhi. Lakini ikifika saa 3 mwe mnafikia nyumba ya kwanza. Na mkiwa mnaenda, mnaenda na mambo matatu. Thimu yetu ya kanisa, kama kuna watoto mahali pale, na kukaribisha watu kwa kanisa letu. Ikiwa kuna wagonjwa, you identify them. Tuanze kuwafikia. Hiyo ni njia moja ya kuleta watu kanisani. Na nikawa nimepeana instruction hapa kwa majirani, hawaji hapa kanisani, lakini nikiwa mchungaji mara kwa mara naitwa nenda uombe. Mama wa kesho atawalid. Kuna mama ambaye amekuwa bedridden pale hapa kwa Mkamba, hapo next kuna nyanya Sabina, mumfikie. Na kama kuna mgonjwa yoyote during that time, hakikisheni pia mmemfikia. Mama wa kesho anajuana na watu wengi, ako na hizo briefings, atawaguide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mipango yetu ni hiyo. Na Children Music Festival itakuwa tarehe 12. Kwa hivyo kunazo allocation tumepewa kama kanisa. Teacher Nelly nafikiri ako na hiyo allocation, ataambia finance committee ili hiyo pesa imeambiwa ikifika by 15th March tumetumaniwa kwa platform ya clergy iwe tumeshailipa. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wetu nimeona wanakuja kwa practice. Jana saa 8 nilikuwa hapa tulipotoka kule, wanaimba. Nimeongea na ndugu Gashuru akuje aanze kuwafundisha, maana nili notice pale St. Luke's na kule Buxton wanakuwa trained na mwalimu. Haya wetu tukiwafundisha vile vile tulivyo itakuwaje? Vitakuwaje? Amen. Tunataka bendera ya kwa punda, vile wanasikia kwa punda, wajue kweli watoto kwa punda kuna watoto. Kwa hivyo ndugu, uta alliance na Mama Millicent na Nelly ili tuone time yako ya kazi.
Vile utakuwa una slot in hiyo time yako ili wakaweze kupata hizo sauti vile zinavyotakikana. Maana jana niliobserve alto walikuwa wamechukuliwa wanafundishwa pale tena na soprano. Alafu akishashika wanaregeshwa tena, wanawekwa pamoja, wanaimba pamoja. Hivyo jana mimi ndo niliona na juzi niliona pale Baxter. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufanye bidii ili hata na wetu wakaweze kuingia katika hizo festivals. Ni hali ya kukuza vipawa vyetu vya watoto wetu. Ordination itakuwa ya wachungaji na wainjilisti, itakuwa Jumamosi ijayo tarehe 2. Kwa hivyo ukipata nafasi mkaweze kujumuika na wale ambao wanakuwa ordained siku hiyo. Baada ya ibada tutakuwa na meeting ya finance. Kwa hivyo wale wanaohusika tupatane mahali pale. Alafu naomba youth waonane na mchungaji kutoka BHI ili mkaweze kusaidiana. Anaweza kuwafundisha mambo mawili matatu kwa sababu yuko mahali hapa, na vile tunaona youth wetu bado wamebakia nyuma nyuma, wapate mwongozo. Hata by the time mwezi wa 5 anamaliza watakuwa wako mahali. Mbarikiwe.
Wimbo wetu wa kukaribisha mnenaji wa leo ni nambari 100. Tusimame sote.
Bwana unikubali. Na mimi, Bwana unikubali.
Mtakatifu Baba, mfalme wa amani, Mungu mwenye matendo makuu, ni wakati wa kusikia sauti yako. Tazama Mungu wa neema, wewe ni mwaminifu, na hivyo basi tunaalika uwepo wako mahali hapa, kwamba ukatawale anga ya mahali hapa, ili kwamba neno lako Mungu wa neema likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tumekuja tupate kulishwa ndani ya mioyo yetu, katika roho zetu. Hivyo basi Bwana, chakula chako kiandae vyema, kikapate nafasi ya kukaa katika mioyo yetu, ili tupate nguvu ya kutembea na wewe. Niliyesimama mbele ya watakatifu wako ni mwenye dhambi. Baba wa mbinguni, naalika neema yako ije juu ya maisha yangu, kwamba unitakase, unioshe na damu yako. Nikubalike sasa, e Mfalme. Takasa maneno ya kinywa changu na fikra zangu na mawazo yangu yote, ili nisinene yale yaliyo yangu, bali ninene yale yanastahili machoni pako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.